Umenikisi mdomoni, nalala na picha kitandani, mapenzi yanaumiza moyoni, kumbe wewe ndio pacha wangu, mrithi wa bibi, utu na visa vyangu vyote na kukabidhi, iwe ni mama unaniumiza usiku kipiga simu uko unajiliza, nasikia umeolewa, wetunza heshima isiwe Twende wote. Wewe.
Wacheni niwaambie kitu moja. Watu wa Nairobi nawapenda sana. Watu wa Nairobi hawapendi ufala. Na nimeona ule jamaa fulani anafanyanga kwa radio. Ule anakuanga na kinyozi, sijui anaitwa B kitu, anaitwa B kitu. Nimesahau jina yake. Nimemuona yeye ako na Rich Makoro. Rich Makoro amefika Nairobi, ameperformia watu ni kama ako kwa club ya Keg, watu wa saba. Eh? Watu wa Nairobi, asanteni sana kwa kusikia sauti ya ground. Leo nagoja nione watu wa Eldoret kama nyinyi ni mafala ama nyinyi si mafala, kama nyinyi ni wa Kenya ama nyinyi si wa Kenya, because nawaambia Bobby Mapesa apatiwe show. Nilisema kitu juu ya wasanii wetu wa kitambo, siwezi waita ma legends, lakini at the end of the day lazima tuwa celebrate, waliimba mangoma poa poa. Na mimi nikiongeanga about wasanii wetu wa kitambo simaanishi wasipatiwe show, nasema tu hawakufanya vitu zingine, lakini waliimba ngoma poa poa, wanafaa waselebretiwe, wasiteseke. So ni sad sana, mnaenda mnatoa msanii Tanzania, msanii washed up anakuja Kenya kukula pesa. Wasanii wa Kenya wangefaa wakule. Mnafikiri hii show wangepatia Bobby Mapesa? Hii club sijui ni ya wapi, ni ya Ufedule, wangepatia Bobby Mapesa, ingejaa, haingekuwa na watu kidogo hivyo. Niwaulize tu, tangia Bobby Mapesa atoe hiyo chongio ngio ngio mkamchongoa, niambieni zile show Bobby Mapesa ameitwa a headline. Ni sad. Lakini nawaambianga kitu moja, till the day kwenyu kutakuwa na musician ndo utajua mimi siongeangi ufala. Till the day kwenyu kutakuwa na mtu anataka kuimba ndo utajua mimi siongeangi ufala, because bro ni sad. Mimi napenda wasanii wetu wa kitambo, lakini si ma legends kwangu, lakini nawapenda. Nasikianga ngoma za wote. Ule anaitwa nani? Jua Nyekundu. Za Jondo si sana, Jondo si sana. Jua Nyekundu muskia ngoma zake. Haya, mnafaa kujua Jua Nyekundu na Jua Kali ni watu wawili tofauti. Ngoma za Jua Kali muskia, ngoma za Nonini miuskia. Nonini ako na ngoma moba hatari hatari, yani no, Nonini alitupatia maanthem. Haya, P Unit miusikia ngoma zao, waliletwa na Nonini. Nani mwingine? Pilipili, Jimwat, mtu ule nakwanga tu siheshimu hawa watu wa kitambo na siwezi sikia ngoma zake because hazikuangi kalikali pia zake peke yake ni John Doe. John Doe yani labda nikutane na ngoma yake, lakini nikiingianga YouTube musikia ngoma za wasanii wetu wote wa kitambo, Mr. Lenny. Nimeona huyu jamaa jina yake inaanza na B, anaitwa nani? Mnamjua? Anakuanga kwa radio fulani. Anakuanga na kichwa box, yeye ndo anakaribisha Rich Makoro. Watu wa Nairobi, mimi nimesema asanti, Mungu awabariki. It's time tusimame na wasanii wetu. Nyinyi mulisikia Peter akiongea, wasanii wa Nigeria wana make dough, wasanii wa Nigeria wana make dough, lakini Nigeria hata mziki za Kongo haziingiangi. Nigeria hata Lingala haziingiangi. Unanipata? Fally Ipupa, when was the last time uliona Fally Ipupa ameenda akaperform Nigeria? Hapa Kenya ndo alikaribishwa akakataa because ya huo president wa France alikuanga huku, na saa hiyo mnajua France walikuanga na issue na president wao, so Fally Ipupa akachagua watu wa France. Kipara alienda because Kipara nawaambianga ni muongo, lakini Nigeria wameprotect Mziki yao. Nyi mlikuwa mnasikia hizo do. Hao watu hadi wamenunua nyumba USA. Nyi mnacheza na kubuy nyumba USA. P Square wamebuy nyumba USA. Acheni hiyo. Saa hii sawa, msiseme wasanii wa Nigeria saa hii wapati do kama kitambo. Lakini angalieni ile do Rema ameingiza, ile do Davido ameingiza, ile do Burna Boy ameingiza, ile do Ayra Starr ameingiza, ile do Omah Lay ameingiza. Ile do nani anaingiza Tekno. Wasanii wa Nigeria na wa Nigeria wameprotect mziki yao, wana celebrate watu wao. Sawa, wanaingizanga wasanii wengine mmoja wawili, lakini ndo msanii mziki yako ingie Nigeria, umefanya kazi yani hatari, we ni mnoma. Kama Diamond vile aliingia Nigeria, amefanya kazi. Hawezi ingia tu hivyo Nigeria, nasema ukweli. Kama Sauti Sol vile waliingia Nigeria, walikuwa wamefanya kazi. Sauti Sol na Sauti Socks ni watu wawili tofauti. Nataka kuweka hiyo kitu ikuwe clear. Sauti Sol walifanya kazi, wakaingia Nigeria. Sasa ile walikuanga na ule mzungu. Nigeria huwezi ingia tu hivi. Ati Nigeria waliite washed up artist akuja perform Nigeria, uongo. Lakini Kenya inakuanga dustbin. Eldoret, mimi nagoja kuona kitu mtafanya. Yani mimi napenda, ndo maana mimi nawaambia mimi ni Mnairobi till I die. Live and die in Nairobi. Den, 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 den. Live and die in Nairobi. Den, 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 den. Nairobi ni New York. Watu wa Nairobi wako na akili, ndio maana kila mtu anataka kuja Nairobi. Watanzania wakitoka Dar wanataka kuja Nairobi because Nairobi ni New York. Nairobi ni noma hata kushinda New York. Watu wa Nairobi wako na akili. Mbona hawakuenda hiyo show? Walisikia sauti ya ground. Huyu mtu ameperform ya mademu wanne. Ni sad, lakini ni ukweli. Na mimi nasema wasanii wa Tanzania, sina issue na nyinyi. Kujeni Kenya. Yaani Kenya tumefungua mlango, ingieni. Lakini wale wasanii wanafanya kazi mzuri Tanzania, tukue kama Nigeria. Ni sad sana. Wasanii wetu wa kitambo hawapati show, lakini msanii washed up wa Tanzania amekuja Kenya, unaona vile watu wanamjalia. Yaani huyo B ni mtu mmoja wa ufala. Nimekuwa nikijua huyo B, sijui anaitwa B nani, anakuanga na kinyozi, ako na kichwa box, anafanya kwa radio fulani Mwakishada anafanya. Yeye ndo nimemwona na Rich Makoro. Ni sad. Ni time tuanze kupigania wasanii wetu because hakuna mtu mwingine sawa atawapigania. Mnafaa kujua hawa wasanii wetu wanaendanga wananunua mkate 70 bob kama sisi. Hawa wasanii wetu hupitia vitu zote tunapitia kama Wakenya. Yaani hawa wasanii ni Wakenya. Na Mungu alipatia hawa wasanii wetu wa kitambo talent ya kuimba. Sawa, time yao iliisha, lakini hii ndo talent God aliwapatia. Mnataka wafanye nini? Ni kama saa hii we God alikupatia talent ya kuwa fundi wa stima na watu wakupatii kazi ya stima. Watu wanataka ufanye nini? Ukulaje? Watu wanataka ukuwe mwizi? Si poa tukiona msanii wa Kenya anaenda kwa mjengo. Kuna watu tu wako place fulani kwa life yao wanafaa kufanya mjengo, na kuna watu tu pia wanapenda kufanya hiyo mjengo. So tupatieni mtu ile kazi God alimpatia. Charity begins at home. Ni lini tutalearn kitu? Jana niliwaambia Wakenya kazi yao, oh, Rwanda is a beautiful place, oh, Rwanda this. Lakini Mkenya hataki kutumia footbridge. Mkenya anakula vitu anatupa tu hapo chini na kuna dustbin. Unanipata? I make sense. Kenya tunashindanga tuna celebrate tu watu wa nje. Oh, sijui Rwanda kuna nini, na hapa Kenya wewe unafanya nini? Change inaanza na wewe. We mtu unakata kwenda hiyo show ya Rich Makoro, change inaanza na wewe. Slogan yangu sahii mnaijua, till the day kwenyu kutakuwa na mtu anataka kuwa msanii, ama till the day wewe utataka kuwa msanii, ndio utarudi useme, ah, kumbe Sabato alikuwa anasema ukweli. Ni sad lakini ni ukweli majamaa, mimi nawaambia for free. Na mimi nataka kuambia watu wa Nairobi, asanteni. Mungu awabariki leo na Mungu awaongezee. Tuendeleeni na hiyo spirit.
Msanii wa Kenya akilipwa, hiyo pesa inazunguka hapa Kenya, tunajenga economy yetu. Msanii wa Kenya akilipwa atachukua online cab. Huyo mtu anaendesha hiyo online cab anategemewa mahali. Wasanii wengine hawa wa kitambo wako na watoto, wanafaa kwenda shule, watalipaje school fees? Hii ndo kitu God aliwapatia wafanye. Mnataka wafanye nini? Tuambianeni ukweli sometimes. Mi sina hata mambo mingi. Tuambianeni ukweli. Hii ndo kitu God aliwapatia wafanye kwa hii life. Mnataka wafanye nini? Siamini yani TID ni mtu bado anakujanga Kenya. Ni embarrassing bana. TID haiheshimiki hata huko kwao. TID mnakumbuka ile wakati alikuwa TID ameishi kuwa na maskando, anapigwa, anarusha watu. Bobby Mapesa niliwauliza, ever since Bobby Mapesa apotee kwa industry, mshasikia scandal yote ya Bobby Mapesa? Nipe kamoja tu. Ah, sitaka kamoja tu, tunapoteza tu masaa. Yani ngoma za Bobby Mapesa ni bad, ni bad, ni bad. Bobby Mapesa alianza swag 1962. Mtu wa huruma, mtu wetu. Mbona Bobby, mbona huyo B, huyo jamaa anafanya hiyo radio station Mwakishada anafanya na kichwa yake box, mbona hajaita Bobby Mapesa show wakamkaribisha hivyo na magari? Majamaa, sijui kama mna get point yangu. Mbona Bobby Mapesa hajaitwa hivyo show na kiPDG? Mnaita washed up artist. Rich Makoro hata ukiangalia sura yake amevuta mashada imemnyonya, anakaa tu hivi, anakaa zombi, anakaa zombi, anakaa zombi, yani amekauka. Ni sad. Mi nawaambia tu ni sad, but statement yangu ni till the day kwenyu kutakuwa na mtu anataka kuwa musician, till the day kwenyu wewe utataka kuwa musician, uingie kwa mziki, ndo utaelewa gai, kumbe Sabato hakuwa anaongea ufala. Ni sad. It's time tuamke, tuanze kucelebrate our wasanii wetu wa kitambo. Ni kitu simple tu. Kama ni msanii wa kitambo, msanii wa kitambo ule naweza sema saa hii akuje Kenya, ule hata huko TZ ameheshimika, lakini sasa hana mangoma poa poa, ni mwana falsafa. Unaona, hana mwana falsafa hakuwa na ngoma poa poa, alikuwa na ride na career ya AY. Ule msanii wa kitambo mi namheshimu Tanzania. Ule hata akikuja Kenya hajajiaibisha, ako na familia, tunaonaga kwake, yani anaishi hivi PDG. Ni Professor J, nimesema Professor J, Professor J, Professor J, Professor J. Professor J ukiangalia maisha yake ya TZ ni ya kuheshimika. Ngoma zake zilikuwa za kuheshimika. Ameretire, sawa, lakini anaheshimika. Yani angalia hata life anaishi TZ ya kuheshimika. Huyu jamaa aheshimiki hata huko Tanzania. Professor J si mtu anakuanga na maskando skando za ufala ufala, anaishingi na familia yake kiPDG. Alishaacha kuimba. Professor J ni kama tu hawa wasanii wetu wa kitambo hapa Kenya. Lakini ni sad sana, sisi tuko na hiyo roho, hata mimi niko na hiyo roho ya kusema Professor J anaweza kuja Kenya, lakini Watanzania hawana roho ya kusema Bobby Mapesa aende Tanzania. Na mnajua kuna wakati Bobby Mapesa hadi walifungua group Bobby Mapesa, nani Mr Blue, hiyo group yao ilikuwa inaitwaje? Ni kama walikuwa wanataka kushikana kaa group, nimesahau vile ilikuwa inaitwa, but ilikuwanga Bobby Mapesa, Mr Blue, sijui na nani. Watanzania pia nyinyi, vile mimi niko na hiyo roho ya kusema Professor J anaweza kuja Kenya perform, pia nyinyi kueni na roho, wacheni kuwa na hiyo roho mbaya. But na understand Watanzania wana protect mziki yao, ndo maana wasanii wa Tanzania wanaishi vizuri, but hiyo si point. Point yangu ni pia sisi tuanzeni kuprotect mziki yetu. Niliwaambia hii generation inakuja hapa nyuma itatuuliza tulifanya nini sisi watu tulikuaga kwa entertainment, tulikuanga na maplatform, tuliongea nini kuprotect mziki ya Kenya na tutasema nini? Na hiyo ndo issue nakuanga nayo na wasanii wengine wa kitambo except Nonini.
Nonini tuliona alipeleka Ezekiel Mutua kotini na pesa yake ya mfuko. Sijui vile hiyo kesi iliisha. But Nonini alikuwa analetwa hadi Citizen akibishana na Ezekiel Mutua hivi live. Kaka Squirrel saa hiyo anaenda kutana na Ezekiel Mutua apatiwe ya macho. Na kuna msichana mwingine sijui alikuwa anaitwa Habibi. Na niliona Steve-O, ule Steve-O ule aliambiwa na Kibe afai kupata, anaitwa nani huyo Steve-O? Nilimuona pia hapo, lakini Steve-O anakuanga confused element. But hawa wasanii wengine wa hapa wale wako na do wanaitwa Gasho au Lamba Ezekiel Mutua. Mimi nawaambia tu for free. Hizi ni vitu ziko. Hii generation inakuja itawauliza hawa wasanii sahii mnaonaga hapa mnasema ni wa maana, si wa maana. Wanalipwanga na Ezekiel Mutua. Kwanza Kaka Squirrel mimi huwaambia daily ni mtu wa ufala. Kaka Squirrel ni mtu wa ufala. Unajua mtaishi kubishana na mimi, lakini at the end of the day niko right. Mtaishi kusema oh, Sabato anaongea ufala, at the end of the day niko right. Si kuna picha Kaka Squirrel na Ezekiel Mutua, na hiyo siku walienda huko walipatiwa ngiri so so so. Ni sad lakini ni ukweli. Unanipata? Ni sad lakini ni ukweli. It's time tuanze kupigania hii mziki yetu. Eric Omondi alianza hiyo story lakini akaacha, lakini mimi na understand Eric Omondi. Eric Omondi hufanya vitu 1 million. Na mimi niliwaambia Eric Omondi, Wakenya wakiamua kumsupport kwa hiyo kitu anafanya itaenda far sana na ni kitu poa sana. Hakuna kitu ya maana Eric Omondi hufanya hii Kenya kama hiyo. Lakini Eric Omondi akiingia kwa politics tutamlose. Unaona hiyo sisi kwa sisi vile mnatumanga do nini nini, hiyo ni kitu fiti. Juzi nimemwona na Natali Osi. Unaona hiyo kitu anafanyanga fiti. Niliona anataka kutengeneza nyumba ingine akasema achangiwe, but Eriko anakuanga kila mahali, so mimi nangoja kuona hiyo nyumba itaenda wapi. Mimi nitatuma hata kama ni 50 niko nayo, because huo msee kama ni kusaidia watu yeye husaidia. But alianzisha hiyo mambo ya play 70% ikapotea, because unajua pia kuna watu mnafaa kuunderstand hapa Kenya wanaendanga na trend, eh? Hawafanyagi kitu ati na roho moja, ni trend. Unaona, but mimi na understand Eric Omondi, unajua mnafaa kujua si msanii, yeye ni comedian, so hatu expect yeye apiganie wasanii. Unajua si usanii imefanya tukajua Eric Omondi, so mimi na understand hata kama aligusia hiyo story akaacha, because tulijua Eric Omondi kama comedian, kama actor, so hatuwezi muangalia ah, bro, ah. It's upon us. It's time tuamke to protect hii mziki yetu ya Kenya. Hii generation inakam itatuliza tulifanya nini, na wasanii saa hii wengine wanakapitia. It's time to protect. Mimi nataka kushukuru watu wa Kenya. Yaani hiyo show ni aibu, ni aibu, ni aibu. Ah, nagoja kuona watu wa Eldoret. Unajua naongeanga juu ya Eldoret, watu wanasema hey, Eldoret ni kwa wajanja, Eldoret this and this. Wacheni tuone kama hizo stories za Eldoret ni ukweli. Unanipata? Hivyo tu ndo mimi nitasema, wacheni tuone kama hizo stories za Eldoret mnasemaga hapa ni kweli. If watu wa Eldoret wataenda hiyo show ya Rich Makoro, ndajua watu wa Eldoret ni mafala. Hivyo tu ndo nitasema. Eh? Yaani Eldoret hamwezi sema Bobby Mapesa, Bobby Mapesa akuje huko. Hamwezi sema Mr. Leni na wasee tumetoka Githurai. Tumekana na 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 na. Hamwezi sema hata mletewe Nonini ama promoter wanalipanga Harmonize sijui milioni ngapi na wanamlipia ndege. Hamwezi sema Nonini alipiwe ndege ako majuu akuja waimbie zile maanthem alibeba nazo Kenya industry. Nonini anaweza kuja hadi na P unit because yeye ndo alitoa P unit. Eh? Hamwezi sema hata Redsan akuje huko na mtizama yule pale. Inafaa tuite wasanii wa Kenya over and over and over again. Nyinyi watu wa Eldoret mkienda hiyo show ya Rich Makoro hamfai hata kuwa ku complain about politics because nyinyi ni hypocrites. Mi nasema tu for free. Wacheni Rich Makoro aende aperformie mawaiter. Sawa? Wacheni aende aperformie mawaiter vile ameperform hapo kwa hiyo club ya Kifedule na watu wa saba.
Ni sad lakini ni ukweli. Huyo jamaa sijui anaitwanga B nani, ni mtu wa ufala. Mi nawaambianga, nikiwaambia mtu ni wa ufala, mtu ni wa ufala. Huyo jamaa si mmemwona hapo, yeye ndo anakaribisha Rich Makoro. Si msemfiti. Mbona anapatia platform msanii washed up wa Tanzania na Bobby Mapesa amerudi. Na Bobby Mapesa hata unajua kuna watu wengine wa Tanzania tukisema ukweli wako na ngoma poa poa kushinda wasanii wengine wa Kenya tukipimanisha, na kuna wasanii wengine wa Kenya wako na ngoma poa poa kushinda wasanii wa Tanzania. Sawa? So hauwezi pimanisha ngoma za Bobby Mapesa za kitambo na za Rich Makoro. Aya, Rich Makoro amework na msanii fulani hapa Kenya, sijui kama mnamjua, anaitwa Kaka Squirrel. Rich Makoro amekuja Kenya kila saa hadi Kaka Squirrel hawezi tokea kwa show yake ati special appearance. So kuita Rich Makoro aperform Kenya ni useless. Hiyo tu nawaambia for free. Yani ni sad kitu inafanyika hapa Kenya. Na hizi ndo vitu mapodcaster wengine hawanipendi because hao wanakuanga wamelipwa na mapromota wasukume wasanii wa TZ na wasanii wa Uganda. Kama mmenotice sahii mnasukumiwa wasanii wa Uganda wale hata kwao wapati show. Sijui kama mmenotice hiyo kitu inafanyika. Wasanii wa Uganda sahii wanafosiwa sana hapa Kenya na wanafosiwa na mapodcaster. Chunguzeni hii mambo sana because at the end of the day hatuna industry ingine. Hii tu ndo industry tuko nayo. Mimi nawaambia for free. Hatuna Kenya ingine. Tuko na industry ingine ile tutaenda kulilia. Eh? Nyi mnataka wasanii wetu, mnataka industry ya mziki ishe vile industry ya movie imeisha. Nawauliza tu, mnataka ifanyike hivyo? Because hivyo ndo itafanyika. Na hawa wasanii watakuwa waizi. Mi nawaambia tu, mi sina ubaya, mi nawaambia tu ukweli vile ukweli iko kwa ground. Mnataka wasanii wetu wakuwe waizi, wauliwe. Mnataka wasanii, yani sielewi, yani Wakenya wengine vile mnafikiria. Watu wa Eldoret mi nawaangalia leo. Watu wa Eldoret, macho kwenyu. Nataka kuona kitu mtafanya. Leo silali, niko rada yenyu mbaya sana. Nataka kuona kama nyinyi ukweli ni Wakenya na mnapenda wasanii wa Kenya ama mnapenda wasanii wa Tanzania kushinda wasanii wa Kenya. Because Rich Makoro ataingia huko Eldoret na mashamra shamra na magari, kitu hatufanyiagi wasanii wetu hapa. Nionyesheni msanii anaingianga hiyo Eldoret na mashamra shamra. Eh? Last time niliona hadi Jay Melody anakaribishwa hiyo Eldoret na mashamra shamra na ni one hit wonder. Buruklyn Boyz vile walitrend, waliitwa hata Eldoret. Yani ni sad. Ni sad. Sijui kama mnaniget. Ni sad. Hii kitu ni sad. Buruklyn Boyz walitrend, waliitwa Eldoret. Na hiyo shamra shamra na magari. Toxic alitrend, aliitwa Eldoret na shamra shamra na magari. Mara kaa mbili. Unajua wacheni ile mara moja, aliitwa Eldoret mara nne. Rich Makoro hadi ako na nyumba huko bedsitter Eldoret, anavutaga tu makoro huko. Yaani wanamwitanga kila siku kama yuko Eldoret, sijui ako Meru. Ni sad. Sijui kama mnaona hii kitu ama ni mimi tu naongea ufala. Msanii Tanzania anaweza tokea na ngoma moja hivi, ashaitwa Kenya. Ngoma moja tu hivi, one hit wonder. Muliona ile ya ule mtu you want to bam bam, you wanna chill with the big boss, ashaitwa Kenya. Ngoma moja tu hivyo. Hapa Kenya tunatokea msanii ako na ngoma moja haitwi mahali. Ni sad lakini ni ukweli. Haya, mimi nangoja tu kuona kitu watu wa Eldoret watafanya, lakini hata sikuwa nionge mingi, sikuwa nifanye video. Mi nataka tu kuambia watu wa Nairobi, God our bless.